Ni Marko 7 mstari wake ni wa 6. Yesu akajibu, Nabii Isaya alisema kweli alipotabiri juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Unaweza kuwa mnafiki, unamheshimu Mungu kwa mdomo, lakini moyo umejaa usherati, umejaa chuki, umejaa matusi, umejaa kiburi, umejaa hasira. Kwa mdomo unasema nampenda Mungu, mimi nimeokoka, mimi ni wa dini hii, mimi ni mwalimu, lakini moyo wako umejaa dhambi na maovu. Yesu anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali, iko mbali. Tufanye nini? Mathayo 23, Mathayo 23:26. Ewe Farisayo, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe na sahani, nayo nje yake itakuwa safi. Yesu anasema safisha moyo. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe. Kikombe ni moyo. Moyo usafishwe. Moyo unasafishwa kwa toba, kwa toba na imani kwa damu, kwa toba na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo unasafishwa kwa toba na imani, imani kwa damu ya Yesu Kristo. Watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, asema Yesu Kristo. Ewe Farisayo kipofu, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe. Ndani ya kikombe ni moyo. Moyo usafishwe, moyo usafishwe. Moyo unasafishwa na damu, kijana mdogo. Moyo unasafishwa na damu. Damu lazima imwagike ili moyo usafishwe kwa imani. Ezekieli 18:30, nitawahukumu, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, nitawahukumu e wakazi wa Likoni, kila moja sawasawa, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa, geukeni kutoka makosa, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anasema tubuni, tubuni, tubuni. Siseme nimeokoka kwa mdomo. Mungu anakuambia kutubu. Kutubu ni kazi ya moyo. Moyo lazima ubadilike, mawazo lazima badilike, kutoka kwa ulimwengu kwenda kwa Mungu, kutoka kwa mwili kwenda kwa roho, na lazima yaambatane na matendo. Toba lazima itoe matunda. Toba lazima itoe matunda. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuza moyo wako kwa njia mbaya, geuza mawazo yako kwa njia mbaya na nia mbaya, badili matendo yako. Na ni nguvu zinapeanwa kutoka kwa Mungu za kugeuka kwa njia mbaya, za kugeuka kwa mawazo machafu. Lazima uamini damu ya Yesu Kristo.
Yesu alimwaga damu kama mwanakondoo wa Mungu. Vile Musa alikuwa anatoa kondoo, vile Haruni alikuwa anatoa kondoo, vile Daudi alitoa kondoo, vile Sulemani alitoa kondoo, Yesu Kristo kwa Agano Jipya alitolewa, alitolewa, alitolewa kama mwanakondoo wa Mungu, aichukuaye dhambi, aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Siku iliyofuata, siku iliyofuata Yohana amwona Yesu akimjia. Yohana akasema tazama. Yohana akasema tazama, mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Iwe mwisho wa dhambi, iwe mwisho wa maisha machafu, a useless life, maisha ambayo hayana maana, maisha ya dhambi hayana maana. Umezaliwa, umesoma, alafu umeishi, alafu unakufa, unaingia jehanamu, unachomeka milele na milele na milele. Vanity, vanity, maisha ambayo hayana maana. Yesu anasema afadhali hata ungezaliwa. Mungu amefanya kazi ya kukutoa kwa moto. Mungu amefanya kazi ya kukutoa kwa dhambi, na kama utaipokea hiyo kazi kwa toba na imani, utachomeka milele. Mungu si mnafiki. Mungu kazi yake ni safi. Mungu moyo wake ni msafi, na ndiyo bidii yake na juhudi yake ya kukuumba mara ya pili kupitia kazi ya Yesu Kristo, kupitia kazi aliyoifanya kupitia damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuita. Yesu alimwaga damu. Ufunuo 1 mstari wa 5. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5. Ambaye alitupenda, ambaye anatupenda, ambaye alitupenda na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe. Yesu alimuosha, aliniosha, alikuosha kwa damu yake mwenyewe dhambi zako na zangu. Hauna excuse ya kuishi maisha machafu. Hauna sababu ya kuishi maisha machafu. Hauna excuse ya kuishi maisha maovu. Mungu anakuita utubu na uiamini damu ya Yesu Kristo na uishi maisha matakatifu, si kwa mdomo tu, si kwa mdomo tu, bali mpaka kwa mwenendo. Injili ina nguvu, Injili ina nguvu na iko na uwezo wa kukubadilisha, iko na uwezo wa kukubadilisha.